Meneja habari na mawasiliano ndani ya Young Africans akizungumza hapo na jambo kubwa zaidi, akieleza malengo ambayo wapo nayo kama klabu kwa wakati huu hapa, ikiwa mchezo wanaokwenda kucheza nao mechi ya mwisho Wilson Oruma ni ule ambao watakwenda kukutanishwa dhidi ya Al Ahly, na wao malengo yao ni kuweza kupata alama tatu ili waweze kukaa kileleni. Tunaiona Yanga ikienda kulifanya hilo, uwezo wanao, nguvu wanayo ya kuweza kuhakikisha hili ambalo limezungumzwa hapa linakwenda kutimia.
Unajua Young Africans sasa hivi hapo walipo wanaruhusiwa kusema chochote ambacho wanaweza wakasema, unajua, na sisi tuwape hiyo nafasi,
Wazungumze
tuwaruhusu waseme chochote ambacho wanataka kusema, kwa sababu nafikiri ndio mashabiki wenye raha zaidi kuliko mashabiki wote nchini Tanzania kwa sasa. Mashabiki wa Young Africans ndio mashabiki wenye raha kuliko mashabiki wowote nchini Tanzania.
kwa nyakati hizi
Why? Yes, kwa nyakati hizi. Why? Kwa sababu ya brand ya football ambayo timu yao inacheza, wanacheza mpira mzuri sana, wanafunga magoli mengi sana, unaelewa? Wako top ya ligi kuu ya NBC, sio? So tuwaruhusu waseme chochote ambacho wanataka kusema, lakini kwenda kumfunga Ahli Cairo haiwezi tu kuja kutokea tu kwa sababu wewe umetaka au kwa sababu wewe umesema.
wao wanakihitaji,
Sio, unaelewa? Yaani hicho yeye Ali anachokizungumza leo, faida za kutop group, sawa? Ahli wanajua hiyo advantage miaka dahari. Sio, unaelewa? Yaani hizo advantage yes anazijua leo.
ndio,
Baada Yanga kufuzu robo finali yao ya kwanza kwenye historia ya club, robo finali yao ya kwanza
na wakiwa na mchezo mmoja mkono
yes, ya CAF Champions League kwenye historia yao ya club, ndo anafahamu hizo advantage kwamba kumbe kuna hizi advantage kwamba ukitop group, of course waliweza kuonja msimu uliopita, lakini ilikuwa ni kombe la shirikisho, mdogo wake na CAF Champions League, unaelewa? So sasa hivi ameanza kuona hizo advantage kwamba bwana, kumbe ukitop group unakuwa na advantage ya kuanza away, unamaliza nyumbani.
kumalizia,
Lakini kwa timu dude kubwa, kwa sababu unajua Ahli ni dude hivi. Unaelewa? Yaani ni dude kubwa.
ndio
Esther, yani unapozungumzia Ahli unazungumza bingwa mara 11 wa CAF Champions League. Na hii timu inayosema inakwenda kushinda Cairo ndio kwanza hii ni robo finali yao ya kwanza.
anaingia.
Hivi siko unaelewa ninachokizungumza?
Nakuelewa sana na kile ambacho anakisema Ally Kamwe Wilson Oruma, kwa hiki ambacho unakizungumza huenda kikawa na mantiki sana Tigana, kutokana na fomu ambayo wao wananchi wanaamini wako nayo. Of course historia zipo, namba zipo ambazo Wilson hapa anazizungumza kuhusiana na Al Ahly, lakini current performance ambayo Yanga iko nayo huenda ndio hii inampa jeuri zaidi Ally Kamwe ya kwamba huenda wakaenda kuimaliza mechi huko Cairo.
Yes, na hata ukimsikiliza Ally Kamwe kwa uzuri, hajivunii hicho alichonacho. Anazungumza kuipa umuhimu mechi ijayo. Huku kwenye robo finali limeisha, kwenye kuongoza mechi, na maana kama ni malengo kwenye kuongoza kundi, kama ni malengo ya klabu yanabadilika sasa. Tumefanikiwa kufuzu, lakini tufuzu kwa kuwa kinara. Ukiwa kinara faida yake nini kwenye kundi? Ndio hii inayokuja kucheza away mchezo wa kwanza na kurejea nyumbani. Wewe, mimi na kumbukumbu nzuri, siku za nyuma tulikuwa tunaangalia vilabu vikubwa kama kabla ya watu hawajafahamu hii kanuni, kama Barcelona kwenye Champions League. Several times watu wanajinungunisha FIFA anawapendelea nani, UEFA wanawapendelea Barcelona.
Barcelona kila siku anamaliza nyumbani.
Anamalizia nyumbani, anarekebisha yale makosa. Unakumbuka kisa cha PSG cha 5, alafu watu wakaja kupata bao 6 huku. Unakumbuka?
Hata hawa Ahli, yani lawama kwamba kwa sababu CAF iko Cairo, Ahli anapendelewa kila siku, yeye anamaliza nyumbani tu.
Yes. Yes. Kumbe ni swala la kanuni, maliza wa kwanza utop up group ili upate kuanza away.
Kupata nafuu.
Japo kunapaswa pia matumizi mazuri ya mechi zijazo, kwa sababu katoa reference ambayo kuna eneo ilikuwa na mkaba. Hapa tulichotaka kumaanisha ni kwamba mimi nimecheza somewhere, nimeshapoteza bao 3, narejea kucheza nyumbani kwa factor zote zitakazonipa ushindi nyumbani, ikiwemo ya supporters, ni fuzu kwa kupitia matokeo yale niliyopata mchezo wa kwanza.
Yanga na Rivers, Yanga alishinda ugenini akaja akasare hapa nyumbani. Ina maana hakunufaika na uwanja wa nyumbani sasa kwenye mchezo wa pili. Hiyo ni moja. Lakini nimetoa mfano wa Barcelona ambaye aliwahi kufungwa bao 5, watu kajua alifunga kama si 4 na PSG, tukajua imeisha hii. Lakini alikuja kugeuza matokeo nyumbani kwa advantage ile kwamba mimi sasa nacheza nyumbani.
Ni kama ambavyo pia kuna nyakati Liverpool huwa anafanya maajabu akiwa Anfield katika usiku ule wa Ulaya.
Umati
Ndivyo hivi ambavyo vyote tunavizungumza hapa, zile advantage za kuweza
naam.
Yaani ilikuwa lazima Liverpool aje kwenye haya mazungumzo.
kumaliza mechi muhimu. Of course muhimu sana tuna kombe la Carabao tunalishikilia
Yaani katika haya mazungumzo ilikuwa lazima Liverpool waingie, si ndio?
Tuna Carabao tunaimiliki, sawa.
Ya, kwa hiyo ninachofurahishwa ni kuona concentration ya klabu ya Yanga kwenye kufanya huu mchezo wa kiushindani kwa ajili ya kugombea nafasi ya kwanza. Hichi ni kitu kizuri, wakifocus hivyo yote yanawezekana, lakini wao watalazimika wasimame kwenye ushindi tu, kwa sababu sare bado itamfanya Ahly awe kinara wa kundi kwenye pointi 9, akisare anakwenda 10, lakini Young Africans mwenye 8 akishinda anakwenda 11.
Na hapo sasa Tigana ndo linakuja hili lidubwasha likubwa ambayo Wilson hapa amelizungumza.
Obviously
Yanga anahitaji kwenda kushinda, lakini ukitazama uwiano sasa, ukitazama records za hawa wawili, ukitazama statistics, yaani ukitazama vitu vingi kiujumla, bado Yanga ni mdogo sana mbele ya Ahly. Lakini tusisahau pia katika mechi ambayo amecheza ya kwanza kabisa ya hatua hizi za makundi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, of course ni mechi ambayo inaweza ikatoa taswira na tafsiri halisi ya kile ambacho Yanga anaweza akakifanya kwenye mechi hiyo ya ugenini. Wilson
Hii mechi Young Africans alisawazisha, sio?
alisawazisha, yes, dakika za jioni zile
Alisawazisha dakika ya jioni.
yeah.
Mimi ambacho nitakisema tena, Young Africans kwanza tujidaie au wajidaie nyakati ambayo wako nayo. Umeelewa? Ni wakati ambao as a club hawakuwahi kuwa hapo, hawakuwahi kabisa. Umeelewa? So ndio ile kwamba kipato kinaleta majivuno. Sawa? Ali hapa nyuma alishawahi kutuambia wao kufuzu hatua ya makundi ndio ilikuwa target ya club. Sawa? Kufuzu hatua ya makundi ya CAF Champions League kwao ndio yalikuwa malengo ya club. Why? Kwa sababu hii ni timu ambayo haijawahi kucheza group stage kwa zaidi ya kwa miaka 25, si ndio? So wameshavuka lengo la hatua ya makundi, sawa? Wamepata robo finali, nao wameweka target ya kutop group, na una group unakwenda kuitop wapi? Unakwenda kuitop pale Cairo International dhidi ya Might.
Cairo
Mpaka useme tu Al Ahly, hao ni Might Al Ahly. Kwa hiyo mimi kwenye hayo matamanio yao, kwa sababu unajua kuna kutamani, unatamani vitu vingi. Kwenye hayo matamanio yao, mimi Young Africans kwenye 100% mimi naweza nikawapa 10%.
ya kuweza kushinda kule Cairo.
Yaani nawapa 10%. Nawapa 10%, alafu Ahly nawapa 90%. Sasa kama
Unajua Wilson, mimi nakuelewa sana, lakini kitu ambacho kinanipa hoja hapa, kwa nini umekuwa na ukakasi sana wa kuiona Yanga inakwenda kupata matokeo kule ugenini, wakati tumeshuhudia of course, sawa, ile ni CAF Confederation Cup na hii ni CAF Champions League, lakini Yanga tulishuhudia msimu uliopita akifanya vizuri pia hata katika mechi za away, na hiki bado anaendelea kujidai nacho Tigana Lukinja mpaka nyakati hizi hapa. Mashaka ya Wilson yanakuja kwenye kitu gani hivi zaidi?
yeah.
Wile kwa nini? Yaani kwa nini wile kila ukipiga hesabu zako, kila ukizichenga, licha ya ukubwa huo wa Al Ahly, lakini tukirejea pia kwenye hii current form ambayo Yanga yuko nayo, mashaka yako yanakuja kwenye nini? Kama ameweza kumfunga Belouizdad akiwa hapa nyumbani mabao 4 na kila mmoja akiwa surprised, kwa nini hiki ambacho wamejiwekewa malengo kisiweze kutimia?
size ya club, yani Belouizdad sio Ahly. Unaelewa? Yani Belouizdad sio Al Ahly. Sawa. Na nilikuwa namsikia kocha Marcel Koller baada ya ile suluhu ya away dhidi ya Belouizdad.
Na yes, na
Sawa. Akasema target ambayo imebakia ni kutop group. Si ndio? So Young Africans wana target ya kutop group na Al Ahly na wenyewe wana target ya kutop group.
yep. Hapo sasa ndo ugumu unapokuja.
So unaelewa?
Yaani sio tu kwamba Al Ahly amesha qualify, na wenyewe wanayo target ya kutop group. Mechi ya mwisho wako nyumbani Cairo International. Ndio maana nasemaje, Young Africans wanaruhusiwa kuota chochote ambacho wanatakiwa kuota. Sawa?
Na Tigana, nikikurejesha kidogo nyuma, msimu wa 2020 2021 tulishuhudia wekundu wa Msimbazi Simba, kile ambacho waliweza kukifanya kwenye hatua za makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Waliweza kutop group wakiwa na alama 13 katika kundi lao, wakiwa pia na Ahly kwenye kundi hili moja. Hiki ambacho Yanga nakizungumza sasa hivi hakina uwiano wowote na kile ambacho kilifanywa na Simba kwa msimu 2020 2021.
Yes. Utofauti upo hasa situation ya Yanga kwenda kutop up kundi inamhusisha Ahly ambaye naye ana malengo mama ya kutop up kundi. Hapo ndo tofauti ulipo. Simba alianza vizuri sana kwenye ule msimu. Nakumbuka alikwenda akamfunga AS Vita, akasare ugenini na El Merreikh. Hizi pointi 4 za ugenini ilikuwa ni chachu kubwa sana kwenye kutop up kundi. Kwa maana alianza vizuri akaenda kuhitimisha vizuri akapata pointi za mwanzoni. Huku saizi tuko kwenye ushindani ule wa ngumi jiwe. Discipline yako si ndivyo ndio itakao kufanya utop up kundi. Sasa kwa kitu ambacho naweza kukisema kwa element za football iliyo huru, kuna uwezekano Young Africans pia akatop kundi kwa kushinda mchezo huu. Kwa historia na ubora wa Ahly hasa anapocheza nyumbani, ndio hapo wengi tunadhani kuna ugumu, lakini kiukweli kiwango cha Yanga kinaruhusu kabisa kuweza kupata matokeo Cairo na kufanya wa top up kundi. Vita vimehama kwenye qualify tayari. Walio qualify ndio wanaofanya vita vya pili vya ku top up kundi, ambapo advantage ya top up kundi kila kitu kimeshazungumzwa. Ndio utofauti wa upande wa Simba katika wakati ule. Simba alikuwa ameshaokota pointi nyingi zilizomfanya akatop up kundi mapema tu. Hawa mechi inayohusisha wao wawili ndio inaenda kuamua nani ana top up kundi. Na mifumo inatofautiana. Kwa mfano, kuna baadhi ya mashindano huwa inawekwa bayana kwamba makundi yako manne kama hivi 16 bora. Wa kwanza wa kundi hili atacheza na wa pili wa kundi hili. Wapo ambao wanatumia mtala wa kupiga tena kura, si ndivyo, kupanga draw ile ya robo finali. Maana yake kungekuwa na vita vingine vya kuangalia naangukia kwenye nafasi ya pili au nafasi ya kwanza kwa ajili ya kutarget kitu gani kwa mpinzani wangu kwenye kundi ambalo anatoka. Lakini hawa naamini wanatumia formality ya draw tena. Kwa hiyo hii pia imepunguza vita. Kwa hiyo kuna wakati kunakuwa
Ile mwanzoni ilikuwa rahisi zaidi kwa sababu unachungulia hivi, yani wanamaliza
na unaweza ukajivunja usiende kugombea ukwanza uka step down.
kwa sababu unajua utakutana na nani.
Yes, hata UEFA kule imeshawahi kutokea situation kama hiyo.
Na unajua tisha, kwa mfano ukiangalia maandalizi ya Young Africans kwenye mechi ya CR Belouizdad. Unajua Suhai wali plan kwamba ni lazima wamfunge CR Belouizdad. Sio tu kumfunga, lakini wamfunge kiasi ambacho kitawasababisha wao wa qualify mechi ikiwa iko Benjamin Mkapa, kwa sababu yani kulikuwa na hatari kubwa sana Young Africans kuto qualify kama angeenda kwenye mechi ya Cairo, kwenye mechi ya mwisho ikiwa bado yeye
Yes.
Hajakwali.
haja qualify. Yani haiko timu Afrika hii, haiko timu Afrika, achilia mbali Cairo, haiko timu Afrika hii ambayo inaweza ikatoka kidari mbele kwamba sisi tuna uwezo wa kumfunga Ahly. So Cairo, kwenye kiwanja chochote kile barani Afrika, hiyo timu haipo. Of course unaweza ukashinda kwa sababu football unajua imejaa surprises. Umeelewa? So ukimfunga you take it. Sio? Mmekwenda kiwanjani wanaume 11 versus wanaume 11, kama umeshinda you take it. Sio? So hata Young Africans of course anaweza kwenda Cairo, surprise the football zipo, akaenda Cairo pale akamsurprise Ahly akamfunga. So ukishinda you take it. Lakini utoki kwenu huku wapi sijui Mbagala sijui wapi, eti ukaiambia Kariakoo,
Kariakoo. Jangwani pale.
Jangwani, ukaiambia Afrika eti wewe unaenda Cairo kumfunga Ahly. Wewe nani? Yaani wewe nani?
Na hiyo ni kwa sababu ya kile ambacho pia Ali amekizungumza kupitia mkutano huo na waandishi wa habari, akasema unajua mpira wa Yanga sasa hivi hauchezwi, mpira wa Yanga sasa hivi unachezwa miguuni zaidi, si mpira ambao unachezwa zaidi mdomoni.
Wewe nani?
Yaani kuna timu, unajua hivi vilabu hao wasemaji wana maneno mengi sana na inabidi tuwazoee kwa kile ambacho wanakizungumza. Anasema kuna vilabu ambavyo sasa Siku hizi wanacheza zaidi mpira wa mdomoni na si mpira wa mguuni, kitu ambacho wao kama wananchi, wao kama Young Africans wameshahama huko na mpira zaidi unachezwa mguuni. Kwa hiyo wanayo hali, wanayo sababu, wana kila namna ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kupata matokeo. Of course mpira una surprise nyingi sana Wilson ambazo amezizungumza hapa kwa maana ya vijana.
Na Ali, Esther, Ali knows football.
Ndio.
Yaani hiki ambacho mimi nakizungumza, Ali anakifahamu. Umeelewa? Kwa sababu Ali namjua, anajua football. So katika kauli hizi ambazo anazungumza hapa, I know kwamba hii ni kauli ya mashabiki.
Akikaa chumbani
Akikaa chumbani peke yake au nikikaa mimi na yeye tunazungumza, ukweli anaujua. So mimi nafahamu kwa uhakika kwamba hii kauli aliyozungumza hapa ni kauli kwa ajili ya mashabiki, kwa sababu hivi ndio vitu ambavyo mashabiki wanapenda kusikia.
ya mashabiki,
Sawa, yuko mtu mmoja hapa kashatuambia kwa timu hii ikianguka ile FC Barcelona ile ya kampa ile Xavi Iniesta again inakufa Benjamin Mkapa. Umeelewa? Sasa lakini hiyo ni kauli kwa ajili ya mashabiki. Yaani mashabiki wakae kwenye vijiwe vyao wakisikia kauli basi maisha raha mustarehe.
burudani. Ila akirudi ndani hali anasema shughuli hiyo nzito.
Umeelewa? Lakini akirudi ndani peke yake
Yes. Ngoma ni ngumu akifahamu zaidi.
anajua. Anajua.
Tunaweza kwenda kuishuhudia sare pengine, si wananchi kupoteza Kijana Lukinjo.
Yes, na mimi nina matumaini hayo ya kwenye kushinda au sare kwa sababu ya current form. Mimi nimekuwa mtu wa kwanza kuimba Ahly nao wafahamu mimi na kile wanacho deliver sasa hivi ni vitu vile tofauti sana. Ahly na waona wana mkwamo kwenye spidi ya timu, wana wachezaji wengi ambao ni over 30, tofauti na Young Africans kwenye application ya speed ndani ya timu. Kwa hiyo focus ya Yanga kwenda kushinda, lakini hamna hamna wanaweza kuangukia kwenye sare. Yes.
Sare tunaiona wazi wazi.
Yes. No, wakati hii football mamangu, ukisema waziwazi haupo sahihi. Yani yes, na football haitakiwi kubashiri kama mganga. Unakuwa na reason behind current form. Hapa juzi nilitaja wachezaji zaidi ya watano ambao wana over 30 na wanacheza kikosi cha kwanza. Kwenye mambo ya kiufundi ya mpira kuna kitu kinapungua. Ndio maana umeona tuliona siku ile mtu kama Mohamed Hani anatolewa fullback kushoto anakwenda kucheza idara ya midfield. Hawa wana laki, wakina Afsha walikuwa wako nje, wana laki baadhi ya wachezaji wanalazimika kuforce kitu ambacho Ahly ulikuwa ukioni siku za nyuma, si ndivyo? Over 30 sasa hivi wanamtumia Modest kama top striker pale juu. Modeste Anthony ana miaka 35. Wanamtumia goalkeeper Mohamed Shanawi miaka 35. Wanamzungumza
Sasa teacher, kwenye kuzungumzia umri hapo, yani tukienda kwenye kikosi cha Young Africans, umri, yani umri wa kile kikosi.
naam. Yeah. Squad average.
Sawa? Yes. Umri sisi, unajua sisi tunajuana.
Naam.
Bado vijana Wilson.
Yaani umri tunajuana. Na mimi binafsi I believe. Yaani mimi ninachoamini kwenye football, of course kuna umri, lakini mimi kwa mfano na mara nyingi wanasema kwenye football nishe kumuona kijana ambaye ana miaka 40.
Naam.
Sawa? Na nishe kumuona mzee
Mwenye miaka 25 hapa
mwenye miaka 25. Sawa? Yaani unamuona huyu mzee anacheza vis-a-vis kijana ukilinganisha kwenye matendo yao kiwa. Let's say kwa mfano, angalia kwa mfano kwenye kikosi cha Simba mathalani. Sawa? Kikosi cha Simba mchezaji ambaye ana umri mkubwa kama takwimu zangu nafikiri ni Saido. Sawa? Lakini mara nyingi ukienda kwenye ripoti za Simba, mchezaji ambaye amekava kilomita nyingi kwenye kikosi cha Simba ni Saido.
uwanjani.
Wako madogo ambao wengi wamewazidi umri kwenye kikosi cha Simba.
Sahihi sana.
Sawa? Lakini anawazidi
Kwenye vitu vingi
kwenye kilomita ambazo Saido anazikava kiwanjani.
hapo.